Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Uongozi wa Tanzania Prisons unakushukuru kwa kila kitu ulichokifanya katika timu yetu. Kwa manufaa makubwa ya timu na uongozi, umesitisha mkataba wa kocha Minziro kuanzia hii leo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kocha Minziro alisaini mkataba wa mwaka mmoja katika timu yetu tarehe 14 mwezi wa 7 2023 na alijiunga na timu rasmi jijini Mbeya tarehe 17 mwezi wa 7 2023. Kwa kipindi hiki timu itakuwa chini ya kocha wetu msaidizi Shaban Mtupa hadi maamuzi mengine yatakapotangazwa. Imetolewa na Ajabu Adam Kifukwe, mtendaji mkuu Tanzania Prisons, Novemba 21. Kwa ufupi ni kwamba Mwamba amefukuzwa ndio. Lakini timu ilikuwa zofu hali dani. Yaani timu ilikuwa zofu hali. Alianza kuondoka nani Kihondo kweli, nani Kondo yule wa Mtibwa Sugar ndo alianza kuondoka yule Kondo, alianza kuondoka yule, akaja akajiuzuru mwenyewe na nili Felix nani huyu alikuwa wa Cedric Kaze, naona yani sio kwamba yani kajiuzuru kwenye vyombo vya habari.
Cedric Kaze,
Anakuja Robertinho, kwa heri baba Jeni, kwa heri wa kuonana. Huyu tena Felix Minziro baba Isaya. Na kuna watu mpaka sasa hivi hali zao si shwari. Kuna Bakari Shime, kuna Hemed Morocco, asante Hemed Morocco, Geita pale kwa sababu Geita na yenyewe sio shwari, ashaitaka kwenye na kamama kanamuita Malaki.
Hemed Morocco,
Kuna yule wa Mashujaa Bares, Abdallah Bares.
Baharis.
Hali si shwari huko. Mpaka sasa hivi Dani, performance ya makocha wenyeji tunabakiza nani sasa? Yaani kocha wenyeji, yaani mkocha mwenyeji, yaani mzawa.
Wapo mkocha wazawa, kuna Hemed Morocco yupo,
Kuna Mehmed Morocco bado yupo, kuna Wajaketi Tanzania yupo, Mashujaa Abdallah Bares yupo, Mtibwa Sugar yupo, nani mwingine?
bado yupo, Mashujaa bado yupo, Mtibwa Sugar bado yupo, bado yupo. Ni hao, of course ni hao. Kwa misimu miwili ama mitatu ya nyuma hivi Tanzania Prisons imekuwa ni timu ambayo haina uhakika wa kuweza kubakia ligi kuu Tanzania bara. Sasa tunawezaje kuendelea kubakia na kocha ambaye ameweza kuonyesha dhahiri shairi kwamba ni kocha ambaye ameshindwa kuweza kuonyesha kila ambacho sisi tulitarajia kuweza kukiona kutoka kwake? Lakini bado naendelea kurudia tena. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawalaumu sana makocha wetu hawa. Hata kama leo hii Tanzania Prisons jinsi ambavyo hivyo hivyo hivyo. Umchukue leo hii hata nani Professor Nabi, umpatie Tanzania Prisons na kwenye pia utamfukuza. Kwa sababu gani? Sisi kama timu ndogo tunatarajia matokeo makubwa kutoka kwa walimu ama makocha ama benchi la ufundi. Hali ya kwamba sisi kama timu wenyewe husika hatuko tayari kuweza kumshika mkono yule ambaye tumeweza kumleta. Of course tukiangalia Felix Minziro ana big profile, angalia mafanikio yake, angalia jinsi ambavyo pale amedumu msimu miwili kwa Geita Gold. Msimu wake wa kwanza anamaliza katika nafasi 4 za juu. Msimu wake wa pili anamaliza katika nafasi ya 5 za juu za ligi Tanzania bara. Anaenda Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wao sasa walitarajia matokeo makubwa kutoka kwa nani? Kwa Felix Minziro, lakini wao hakuwa sehemu ya kuweza kumchangia Felix Minziro.
Sawa.